Makiki onanana, umuziki na uweza kuimba na kucheza. Ona
Leo bado nakoma. Bongo Flava naiweza, naiweza kuicheza na kuimba mama. Bongo Flava naipenda.
Once again nimerejea tena hewani Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Na tuko na mwanamuziki wa Bongo Flava wa kizazi hiki, namzungumzia Harmonize, lakini pia mwanamuziki wa Bongo Flava wa kizazi kile. Naweza kusema hawa ni watu ambao waliuanzisha muziki wa Bongo Flava. Dully Sykes ni miongoni mwa watu ambao waliuanzisha muziki huu wa Bongo Flava kipindi hicho. Sasa Dully Sykes kuna ngoma yake moja inaitwa Bongo Flava. Kwa wale wahenga wenzangu ambao wamebahatika kuisikiliza ngoma hiyo, kuna mahali anasema kwamba Bongo Flava naiweza kuicheza na kuimba. Alafu Harmonize kwenye ngoma yake ya Teacher pia akatumia kipande hicho. Yeye akasema kwamba umziki na uweza kuimba na kucheza. Hebu sikiliza hapa.
ndagi makiki onanana, umuziki na uweza kuimba na kucheza. Ona
Leo bado nakoma. Bongo Flava naiweza, naiweza kuicheza na kuimba mama. Bongo Flava naipenda.
Ukisikiliza vizuri kuna ufanano wa asilimia ngapi sijui. So Harmonize design fulani kama alikapenda kwa kipande akaamua naye pia kukatumia kwenye ngoma yake ya mapiano inayokwenda kwa jina la Teacher, ambayo ndani yake amerusha majabali upande wa bwana Diamond, lakini pia upande wa bwana Alikiba. Sema Alikiba kuna mahali amemsifia kabisa, ila Diamond ndo katupia majabali mengi sana humo ndani. Sasa mambo yamekuwa sio mambo, hebu tuseme wote kimeumana. Sema kimeumana. Mambo yamekuwa sio mambo baada ya Dully Sykes kupeleka swala hilo mbele ya sheria na aliko kwa wanasheria wake, na amegoma kabisa kuzungumzia swala hilo kiundani zaidi, ila kwa namna ambavyo alikuwa anaongea anamaanisha kabisa kwamba Harmonize tayari amekwisha funguliwa mashtaka na Dully Sykes na wanasheria wake wanashughulikia hilo swala ili aweze kulipwa mafao yake. Kumbuka Harmonize alishawahi kumlipa pia nani, Rosalie, baada ya kutumia biti ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Kanyora Lang. So Rosalie akapewa mpunga wake baada ya wanasheria wa Rosalie kushughulikia swala hilo vilivyo. So Dully Sykes pia wanasheria wake wako bumper to bumper na amekatazwa kuzungumzia swala hilo mpaka pale kila kitu kitakapokaa sawa na yeye aweze kulipwa vitu vyake. Kumbuka ngoma hiyo ya Teacher kwake Harmonize up to now ina jumla ya views milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube. So imekwisha ingiza kiasi kadhaa cha fedha, right? So kitu ambacho Dully Sykes pia anakipigania hapa, na yeye pia aweze kupewa cha kwake kwa sababu Harmonize ametumia kipande hicho bila makubaliano. Dully Sykes alianza kuongea kwenye kipindi cha Big Sunday Live siku ya Jumapili kinachoruka kupitia Wasafi TV, na hivi ndivyo alivyozungumza, alafu baadaye akafanya interview ya peke yake kwenye kipindi cha Refresh pia cha Wasafi TV. Msikilize hapa.
Nijue makubaliano wewe yako pamoja na Harmonize. Harmonize sasa hivi ameachia ngoma mpya inaitwa Teacher, na mle ndani amechukua kama kijipande cha ngoma yake Bongo Flava. Hii Bongo Flava naiweza ku... Je, kulikuwa na makubaliano wewe na Harmonize au ulisikia tu mtu ameenda nayo kwa hewa already?
Uongozi na wanasheria wameniambia nisitakiwe kuongea chochote kuhusiana na hili swala popote.
Alikufuata na kukuomba mpaka ikafika mambo ya sheria?
Sitakiwi kuongea chochote.
Hakuna mpaka
Ina maana mpaka utakiwi, hold up a little bit.
Sitakiwi kuongea chochote.
Ina maana mpaka utakiwi kuongea chochote, mambo yamefika. Hold up a little bit, my brother.
Sitakiwi kuongea chochote.
Ina maana mpaka utakiwi kuongea chochote, swala limeshafika kwenye vyombo vya sheria, right?
ndio.
Ina maana ulikuwa hauko aware.
Sitakiwi kuongea chochote.
Jambo limefika kwenye vyombo vya kisheria. Hatakiwi,
Sitakiwi kuongea.
Kuongea chochote. Semeni sitakiwi
hatakiwi.
Sitakiwi kuongea.
kuongea
Sitakiwi.
Lakini kwenye Big Sunday inabidi uongee kila kitu.
kitu.
Kwenye Big Sunday Live inabidi uongee kila.
Kila kitu.
Kitu.
Kuna maisha baada ya big.
Oh
Dully,
Okay.
yeah.
kwa kumalizia, Dully, hivi kwa nini haumfollow mtu yoyote Instagram? Nakumbuka by that time umetoa collab yako na Maua Sama na Anzaje, ulimfollow Maua Sama peke yake, lakini baada ya hapo ukamunfollow.
Basi Emi ndugu yangu, huyu Emi kama angekuwa mke wangu angeshika mpaka funguo zangu za gari angekuwa ananiendeshea. Mbona niingilia mpaka kwenye akaunti yangu jamani?
Si ndio Dully, watu wanataka kujua.
Ile si akaunti yangu mimi, si yangu mwenyewe, hata nikisema leo nawafuta wote.
Ndio nataka kujua kwa nini?
Lakini akaunti yako si iko public. Akaunti yako iko public.
Hujaweka private.
You're a public figure.
Mimi ile ngoja kwanza, mimi sio Instagrammer. Labda pengine watu wanafikia mimi Instagram. Mimi naweza nikaposti chochote tu. Naweza nikawapiga picha wadogo zangu hao na nikawaposti. Kwani inakatazwa na nani?
Kuna mtu ananikataza? Ile si akaunti yangu mimi bwana. Wakati nafungua hakuna mtu alikuwepo akaniambia bwana hapa inabidi ufollow watu bwana. Au usipofollow watu hapa mwanangu mambo yatakuwa mabaya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijafollow hata mtu, lakini mambo kidogo sio mazuri, sio
Okay.
Kwa nini sasa ukamunfollow Maua Sama na ulimshirikisha?
mabaya, mambo mazuri. Nilisema kwamba nitamfollow na nitamunfollow baadaye.
Ah, okay.
Okay. Ukaribu wako na Harmonize sasa hivi kama sio zamani, tangia aanzishe Konde Gang tunafahamu mlikuwa washikaji, mmetoa ngoma kama mbili tatu, lakini baada ya Konde Gang naona kama handsome, kama umejiswitch off hivi.
Z.
Unaona,
Jamani.
Hawataka tuweke hashtag sasa.
Jamali umeniweza. Ngoja niangalie kamera.
Nimekuweza.
Jamali umeniweza.
Inaweza ikawa title ya ngoma pia hiyo.
Atueleze bwana, vipi tena ukaribu tena ule wa mwanzo hatuoni tena Konde Gang.
Umeniweza.
Ukaribu upo kwa sababu Harmonize ni mdogo wangu kama wadogo zangu wengine. Kwa hiyo naweza nikafanya naye kazi siku yoyote na muda wowote kama wadogo zangu wengine. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sina tatizo na kijana yeyote.
Oh yeah.
Kwenye industry.
Makofi kwake Dully Sykes.
I like that.
Wote wadogo zangu, wote ninawapenda. Nampenda Diamond, nampenda Jay Melody, nampenda Harmonize, nampenda Alikiba. Napenda wote, hakuna hata mmoja. Nampenda Whozu, nawapenda kina Billnass, nawapenda wote. Hakuna hata mmoja simpendi au namchukia. Kwa hiyo naona maswali yenu yanakuja kama nina matatizo na watu.
Okay.
Sina tatizo na mtu kwa sababu mimi ni binadamu.
Oh yeah.
Alafu mimi sijawahi kuwa na beef na mtu.
Okay.
TID?
Zamani,
Oh yeah.
Kiuchifu.
zamani, zamani TID peke yake, lakini zamani, lakini mimi na TID sasa hivi tunashirikiana kwenye masuala mengi sana. Misiba, amekuja kumzika babangu, ananisaidia, sometimes hivyo tunatembeleana.
Wow. I like that.
Ni rafiki yangu sana na nampenda sana.
Yeah.
Mwana
Na yeye
Oh yeah.
FA.
ananipenda pia.
Mwana FA zamani.
Wote, Mwana FA hakuwa na beef na mimi bado.
Bana mwana Sesele type mpaka
I like that. Oh yeah.
Ngoma zetu ndo zilikuwa zina beef, sio mimi Mwana FA.
Lakini kitambaa changu kimekustiri.
Hichi kitambaa hatari kwa kweli.
Anyways, that's Dully.
Kama umemsikiliza vizuri, anadai kwamba hawezi kuongea chochote kwa sababu swala hilo liko mbele ya sheria na wanasheria wake wanalishughulikia. Kwa hiyo Harmonize huenda anaweza kumlipa Dully Sykes mamilioni ya fedha baada ya kutumia kipande hicho kinachopatikana kwenye wimbo wake wa Bongo Flava bila makubaliano. Nimekuwa nikishangazwa siku hadi siku na Harmonize cause sio hii mara ya kwanza wala mara ya pili amekuwa akifanya hivyo bila makubaliano na wahusika. Kama unakumbuka ile beat ya Kanyora Lang aliitumia bila makubaliano na Rosa Ree, lakini pia kwenye ile albamu yake ya Afro East alisample wimbo wa marehemu Papa Wemba bila makubaliano na wahusika, alafu baadaye ikashushwa albamu yote, ikapandishwa tena Boomplay kama unakumbuka vizuri. So amekuwa na tendency hiyo, nashindwa kuelewa what's going on. It's better kama anataka kusample kitu au amependa idea ya mtu amfuate, amwambie bana, mimi nimekuwa inspired na hiki kitu chako, basi naomba tufanye jambo, kama ambavyo nadhani amefanya kwenye wimbo wa Killy unaokwenda kwa jina la Ni Wewe. Wamekuwa inspired na ile ngoma ya Les Wanyika na wametumia beat yake, wametengeneza wimbo fulani mzuri sana. Nadhani hii itakuwa na makubaliano. Cause niliona kabisa kwenye Instagram kule ameandika wamekuwa inspired na ile ngoma ya Les Wanyika. So bila shaka hii Ni Wewe ya kwake Killy akiwa na Harmonize itakuwa na makubaliano kabisa. Ila hizi ngoma nyingine naona amekuwa akichukua tu alafu hakubaliani na wahusika. Sasa matokeo yake ndiyo haya ya kupelekana mbele ya sheria, alafu nakuja kumlipa mtu mamilioni ya fedha. Amefanya interview as I told you kwenye kipindi pia cha Refresh, japo hii ni teaser, ila sikiliza hapa kidogo ambacho Dully Sykes amekizungumza.
Ila mimi namwombea msamaha bwana.
Wao wanapata hela afu watoto wangu nao watapata nini? Wafe baadaye kwa umaskini. Au la mimi nibaki kuwa maskini hivi hivi. Hata nyumba sina. Baki nyumba sina, napanga tu.
Ile YouTube imeingiza hela nyingi sana, siku mbili tu mamilioni. Tutagawana faida.
Inshallah Mungu wetu mmoja bwana ndio huyo huyo. Hata kwa Mungu kuna haki. Hata kwa Mungu tunamwabudu Mungu, lakini kwa Mungu kuna sheria na haki.
Makadirio yameshafanyika kiasi gani cha fedha anatakiwa atoe?
Siruhusiwi kuongea chochote.
So mambo sio mambo, mzigo uko mbele ya sheria na Harmonize anaweza kumlipa mamilioni ya fedha Dully Sykes kutokana na haya madai ya haki miliki. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.